Speaking on agenda, now that we ni history ya quarantine.
Bullshit.
What do you mean bullshit?
True. I second you.
What do you mean bullshit?
I thought you guys are on TikTok. I saw a lady from DRC akisema them they don't even have a panic. And all they are not in panic mode because of Ebola.
They don't have.
And most times Ebola you happen on the border. Is a where kuna mahali pale kanashikanga mostly.
Yeah. Kwa boda.
The last time by the way we had a scare in Kenya ilikuwa back in 2011. So you can imagine now tunaambiwa ati now we are becoming the small epicenter ati for Americans ati wakuja kuniniwa hapa
Si sisi tuko na Ebola, ni Americans.
wale wako na hapo na huko, if you get my point.
Wako nayo, eh.
Then to make even matters worse, wacha niulize, hosi inakosaje? We know for a fact utapata some of our public hospitals hazina basic,
Si ati tutapata hazina.
hazinanga
Yeah.
Nani alisema wanakuja kwa public hospitals?
PPEs. No, wametengeneza.
No.
Okay, I think ilikuwa nime,
They're bringing everything of theirs.
yeah,
Hapa tu ni land tu mali wanaleta hiyo quarantine.
but you know also what they're trying to do,
Ah, sasa si watu wachana na land yetu.
Nani alikwambia ni yenu?
Eh. Na wanafanya nini hapa? See, they have their own spaces and their own
But
Kwani
big
notice
do
hospitals.
lately,
See,
you people know about geopolitics agreements?
that's what I wanted to talk about.
it's okay.
Pale tumefika saa hii, it's geopolitics.
It's politics, yeah.
Tutaambiwa there's an Ebola happening, but there's something behind the scenes wanacheza.
The Ebola. There's the money, of course, the part of it.
Able to go back kabisa when we started even
So kama if you know that, where is the fear coming from?
The fear is, ikitu kama it's true.
Ati wanatuletea Ebola mpaka mshaanza kuongelea hosi zetu hazina. Nani ameomba hosi
But listen, if this
but
zenu?
thing is true, jua
Ebola, wacha niseme
Yeah.
sisi Kenyans, we won't be able to access that facility. Hiyo facility ni ya US, of course, citizens.
by the yeah,
Sasa mbona hiyo msililie Trump anatetea watu wake.
So,
I don't know why you have a problem.
na si atetee watu wake kwa country yake.
but ushiki, why are they using the of all infections, the most deadliest wanatumia ni Ebola? And they know for a fact, no, wanajua hiyo inaendanga mbio in 11 days ama in 2 weeks wakuwa umekalas, mortality yake iko juu because hantavirus haikuwashtua because mlifanya research.
Yeah. Because hiyo ndio imewashika.
Ebola, you can just come tell people ufikirie tu ni kakitu ta bypass hiyo kitu tu.
Yeah.
If I breathe in your kasweat ama nikuguze, nimeipata. So you tell me, how are we even on story ya kufanya restrictions na quarantine?
Yeah.
We're not the best.
Sasa ndio, wait, wait.
Hata wakisema wanaleta vitu zao, I come on.
Amesema I want my team, my people there, wa make sure wako na one week ya kuundia watu wetu quarantine.
But usisahau kuna watu walipelekwa state already.
Hatujaongelelea kitu ya local, hatujaongelelea public hospitals. Msituletee shida zenu. Now hii will
But kwani zitaingililia wapi?
No, but wao ndo wanaleta shida zao, wao ndo wanaleta shida zao kwetu.
again, again, again.
Hapana, hata acha tuange ukweli, between Congo na Kenya ni gani iko karibu na that whatever is happening?
You're not understanding. But hawana agreement na Congo.
Si Rwanda? Mbona no wangeenda Rwanda wa set up hapo?
Maybe hawana agreement na Rwanda.
Why then?
Why? Why then Kenya?
Sasa that's wanasema if kama ni
Ebu imagine this.
Hapana.
agreement, then go back to when this agreement zilianza.
Imagine this, imagine this.
Hii geopolitics inaweza go
Na nataka
Ni kama sahi useme because tuko na shida ya the economy is iko venye iko.
fuck it itself. Ni one time. Just shitty, let's just call it shitty.
Ruto aseme ati nao anaenda kuset up UG, a few people waende huko because Kenya is suffering from maybe hizo outbreaks za shule, za moto zenye zimekuwa shule. That is, it's not even making sense.
so umeileta vizuri sana. So tutoe emotions tu kwanza. Tutoe emotions, tukue
Now we have to be emotional, but we're being logical about it.
logical. By the time a president ana announce nataka timu yangu iunde quarantine kwa ile country, unadhani president wa hiyo country ajui? Unadhani hiyo deal haijasiliwa?
Walisha seal.
Si walisha seal.
So mbona mna complainia Trump? Mbona msiende
Hatu
Sisi hatu complain
tu
complain Trump.
Trump.
mna complainia nani?
We na we unatu cut short mapema. Mimi kwanza nilikuwa nasema
Yeah.
So
hivi, even it's not even about the Ebola anymore. Don't forget, hii story imego way back to the time I think Ruto kalikuwa kameenda kuvisit back then. And if you go check, ka saisi kuna time kulikuwa na hii war hii ya wako, I think ni Iran or whatever alikuwa nafanya.
Yeah.
Unajua story yetu ilianza wapi? That they've been trying to get their footing in, just get their waingie tu vizuri into the Kenya.
Yeah.
They were looking for any reason.
Msisahau tulikuwa tumeambiwa tutakuwa ni sisi tutakuwa sijui, could I call it like airbase ya America, ndio wakati wanaenda kuchapana na Somalia na wakipanda hapo juu kwa Iran.
Yeah.
Like inaweza kuambia it's such let me call it a lot of tu vitu twingi.
There was a whole documentary, yeah.
So sahi they've got the best one, ati sasa ni Ebola. Yet nilisikia there are some of those nationalities from the States walishapelekwa hadi State two. Their own people wana protest, wanasema mbona wapeleke huko na we have the best.
So who are we blaming here? Who are we blaming here?
The government or whatever, or whoever is.
At this point is they all have their own individual interest.
Yeah.
It's not even about the people, it's just power play, yeah, interest ya watu. Hakuna kitu ingine.
Dizo, let me tell you. Hao watu hata kama listen, listen.
Bado hatujaongelea nani ndio anakuwa held accountable hapa.
Kuna accountability? Kwani unafikiria iko?
Kwa hivyo mbona tuna jam?
They don't care. Mi sija waende huko.
Tunajam kwa sababu like mimi sielewi the fact that unaniambia ati sawa anakuja na is everything, everything, but unajua he's not self sufficient. Lazima atatafuta few Kenyans wenye watakuja kufanya manual jobs. Me, I'm telling you for free. Watu wataenda kwa, sikia, watu wataenda kwa
Consent. Hawatafosiwa. Hii si slavery.
ni sawa, but unajua hii kitu it is very easy ku spread.
It is bad.
It is so easy.
Again, consent. Mwenye ataenda huko ni consent. Tuanzie hapo.
Na sasa si unaona already hiyo inatuweka
Wewe na nani?
ina
Yeah, we
Wewe
percentage, inatuweka ina percentage yenyewe.
are.
Mi sahi, listen.
But then it compromises even us all because
Yes.
Let me correct this on one thing.
Mimi sahi nikipata an opportunity.
Eh? It's not consent. The nature of the economy right now
utafosiwa?
Yeah.
will force you as an individual without your consent to do that job.
Yes. Hao wase wata advertise wanataka nurse assistant.
My friend, let me tell you, unless you're telling me, so wewe chenye unasema ni hata tukigo back, slavery haikuanza ati kuna time ilikuwa consent yenye ni hii economy yenu iko pabaya, tunaweza leta mtoto wetu ama tunaweza leta mtu wetu, ni mtulipe hii pesa awe anawafanyia kazi. Si ilianza hivyo?
Put at it in this. Put at it, wacha hata na slavery because I wasn't there in that time.
Eh?
Put at it in this different perspective of mboches.
Eh.
Ile time mboch walikuwa wanatolewa shags. Not ati ni rela wako, but because of their financial status, they want the kid to come and be a maid at your house. It wasn't her consent, it was the situation.
So at what point, because I'm not seeing anywhere you're holding yourself accountable.
But then hata niwaulize a question.
It's not ourselves.
Juu wewe uko you, no, it is ourselves.
Kama it is ourselves, kungekuwa basi before wafanye hizo vitu zote kungekuwa na public participation, tuambiwe there's this something that is coming, but hakukukuwa na anything.
Do you know they didn't even thank you because perfect. Amedunga point.
So hakuna mali Trump anafaa kuongelelewa.
Well, no.
No,
First of all, let's go back.
Hakuna mali, unaona hawa Americans, ngoja ngoja, hawa Americans kukuja na hivyo venye washa establish wanakuja.
We go back.
Mimi if I was Trump, in fact I think he's very okay.
Oh my God. Aki Dizo, you cannot.
He's very okay.
it's not okay.
You are very. Don't be nonchalant about this.
Again, wait, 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 wait. No, I'm not being nonchalant.
You are.
I'm just saying this. By the time nikuje kwa compound yako, niseme, unaona hiyo compound yako, nakuja kuweka tent hapo, ni treat madogi.
Juu already umeidentify hapo kuna opportunity ya kutreat madogi, umeidentify.
Si ati nime-identify hiyo country, yani hiyo compound si ati ilikuwa free. Unajua nyinyi mnaongea ni kama hii Kenya ni mtu yote anaweza decide, cheki, nimeona opportunity Kenya, nataka kufanya hivi.
Okay.
There is a lot of interest to be covered.
Okay.
Yenye unaongelea mali mama, a lot of interest to be protected. Mali Trump by the time aseme hivyo, it is because it has already, like ukiangalia vizuri unaweza pata kulikuwa na deal tayari ishamekiwa yenye US na Kenya watakuwa wanasaidiana hivi na hivi na hivi, yenye this is part of that.
Of course. Of course. Yeah. True.
Kwa hivyo complain yenye saizi na yenye na complainiwa, yani it doesn't hold waters. Iko like nyinyi zile time mlikuwa mnafaa kukata hii kitu, it was supposed to be before the deal was made.
Now,
Did we even know when the deal was being made?
Sasa mnafaa kujiambia how ignorant you are instead of
can I?
We are not ignorant.
We are not.
you people didn't know your country had already made a deal.
Okay, wait, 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 wait.
How is that ignorant?
Let me ask you the question.
Ah.
Let me ask you the question. Where is the quarantine base right now?
I don't know.
You see, then you want, even it's like Laikipia.
Laikipia. Yeah.
That even makes you, you're also, what's the word is used?
As in, I agree, I'm ignorant.
Ngoja, ngoja. You're also ignorant because that is why now, no, yes, you have been accountable.
And that is what I call accountability, Karembo. You see, that is what I call accountability. I'm saying I'm ignorant. Otherwise, if I wasn't ignorant, I would have known.
Now, I can I now also, now that's the thing.
Na ningekata hii kitu kitambo.
The thing, wacha nikwambie sasa, if you were not just ignorant that you don't even know where the quarantine situation, wacha sasa, it was there.
I didn't even know we had that deal,
Initially, mi nilikuwa nimeisikia. And I had, let me put this in quotes, I actually thought ilikuwa inapelekwa KU Teaching Referral Hospital at the time.
that there was a health deal.
And hiyo time hawakuwa wametuambia it was such a big crisis. Tulikuwa tumeambiwa there's an infectious, like a quarantine situation ina happen KU.
Yeah.
And the moment ilini click, we had a training like a week ago, time ya demonstrations za fuel last week. So ndio nilikwambia hii deal haijaanza sahi, ilifanywa kitambo. Because when I was in a, imagine niko kwa training and I'm finding about Ebola outbreak from people in the watu wa majuu, somebody in Europe knows that we have a quarantine situation happening in Kenya.
Yeah. Yeah.
What does that tell you about the Kenyans?
What does that tell you? It means that hii deal ikifanywa, wait, ngoja,
What does it tell you about the Kenyans? If people nje tayari
It's about the Kenyans.
wait, let me finish.
wanajua.
Let me finish. They don't need your opinion or your suggestion.
Yeah.
People have already made those deals. Ukwe ignorant or not, ndio nakwambia, ukwe ignorant or not.
Your leaders have done it. No. Then hapo una miss bado point, Karembo.
No. And now the thing is, when it has become public, when now Trump talked about it, if you look at the kind of actions Kenyans who've become now aware about it wamefanya, inaonyesha.
You see,
Kasa hii wacha nikwambie, it can also be the perfect plan.
Hii kitu hata ikukua
Wacha nikwambie, kwanza it's the perfect plan. Guess for who? None other than your own president.
that route, ah.
Because he knows on the 24th, I mean 25th of June, we are going to be going again on the anniversary ya kucancel the finance bill.
Yeah. Yeah.
It is strategic. Na ndio nakwambia, he doesn't care about your opinion.
True.
For him, he needs it ndio aput the scare so that now we cannot have demonstrations.
again, so let me take you back.
Now you get how you anasema ilichezwa kitambo.
Hakuna mahali mimi nimekataa hii story yote. Mimi venye tu tulianza niliwaambia. Nyi mwenyewe mkaanza complain venye oh, Trump ata hii kitu inakuja ita affect watu, nikawaambia okay, that is unnecessary because the deal has already been done.
But ni kweli. Now,
Now tukikuja kwa accountability ni tuanze Karembo, if we are ignorant, hakuna haja tuanze
can
We are not ignorant.
kujifanya.
We are not
I now make it even
We sasa
ignorant.
worse?
simwache mimi nimalize, lacheni mimi ni land.
No, this wacha ni kuongeze kitu ndio ufikiri about it. There are people who say that this is just, can I call these are smoke screens pekee.
Yeah.
There's something happening. Kasa mbona waiweke Laikipia and not Nairobi, where we know we have better access, especially for these things.
Again, what access to what? They haven't asked for your facilities.
Wait, wait, wait.
They asked for land.
Ngoja.
What do you mean?
Now, it's not land.
That for land.
Why then? Now, let me make it this. Where do we have the biggest population of white people wamesettle? Where?
I don't know.
Come on.
To be honest, I don't know.
Where?
Karen.
No.
Not Nairobi. People who have big parcels of lands.
Nanyuki.
Huko Nanyuki, Laikipia huko.
Nanyuki. Nanyuki and Laikipia, they're just hapa too.
Again, Karembo, you what you're doing, you're just going around hii kitu.
Now, let me give this. Rumor has it.
Oh, I haven't asked for details.
No. Rumor has it. Ni sawa.
No, unaona sasa wewe hutaki ni land. Wewe unataka kuinsist na I was to say something ukaniambia uniongeze kitu.
No. Sivyo. Okay, sawa.
Now, can you let me land?
Okay, land baba nani?
Yes.
As you land, nisaidie simu yako.
Tafadhali utapeleka hiyo information to people who really want to know about that. Now, me I've brought in accountability.
Haikuwa na charge.
Hapa ndio mahali niko. Before Karembo atupatie hizo ma history zenye mimi I'm not interested. Mimi niko kwa accountability ya first of all, sisi kama Kenyans before tuanze ku complain or kusema oh yes ifanyika nini, ni tukubali kwanza we are ignorant because this deal happened without us knowing. Tuanzie tu hapo, ndio tukiendelea na conversation tujue what other deal is being made without us knowing.
Yes.
Juu hii ishaenda. It doesn't matter how it was made. It doesn't matter kama ni smoke screen, huenda ishaenda. If another president can announce something about your country and your president or anyone in charge of that docket hasn't announced, it says a lot
Ah, true.
Yeah.
about that country. It says a lot.
Yeah, true. It's very true.
Yeah.
And that is why tunasema sahi. The problem is because unaona venye nilikuwa nakwambia huo msee alikuwa ashaona there's an opportunity because number one ashajua your leaders, they don't have a say. Yes, it was a deal that was made, but these guys, they don't have a say kwa sababu the right person mwenye angetupea information is our president.
Yeah.
Number one, it's our leaders ndio angetuambia, by the way guys, wale wasee ni kama wameshikwa na shida and now it's our time for us to do what?
Waanze kudiscuss mpaka mahali wali agree wakalipana.
Uh-huh. Now watuonyeshe all those things.
Yes, unaona. Alafu number two, As much as wao wanakuja na everything of their own yenye tunataka kujifanya ni everything of their own, wangekuwa kwa hiyo deal wanatuconsider sana sisi than hao, kwa sababu hao ndio wako na shida. As much as sisi ndo tunawapea land, we should also be part of now taking care of, kwa sababu kama sisi hatujui what is happening in that quarantine facility, me I'm telling you a lot will happen yenye hatujui.
Perfect.
Tutarudi tena useme we are ignorant, but we are not, we are not, listen.
Kwa hivyo turudi hapo tuseme there's a lot happening that we don't know.
Yes, we are not
Yes.
Si ndio?
like directly involved.
Kabisa.
Deals are being made, but hizi deals zinamekiwa only in one side. Inakuwa okay, ni sawa. You guys, as long as maybe you give us this and this quote of amount of money and this time, it's okay, you guys, you can go on. But hao watu wanaweza kuwa wanakuja ni quarantine, but honestly, is it really quarantine? Kama sisi wenyewe we don't have our medics in that quarantine facility, if we don't have our own resources, tungekuwa tumefika mahali as a country tunasema, "Okay, US, you have a problem, mnataka kuweka quarantine hapa, yes, we are going to give you everything.
No.
We have our docs, we have everything. Nyinyi watu wenyu wanapitia hapa, sisi ndo tunafanya screening, sisi ndo tunafanya kila kitu." Then hiyo ingekuwa haina shida. But these guys are coming with everything of their own, with everything, ati wanasema wako na medics na kila kitu. Kwa hivyo inamaanisha already hii deal sisi tuko hiyo shadow whatever yenye umesema.
Yeah.
Wacha nikuelezee hiyo deal kwa nini ndio uelewe tumemake deals mingi hivyo na tuna continue kuzimake.
That is why we are
Before
UN
making going on.
Jose, ati Jose, Dizo, before tumwambie hivyo, a point of correction.
imekuja Kenya.
Kuna mwananchi na kuna wenye nchi.
Wait.
So hii discussion
So
ndio unaona kama UN ilikuja Kenya, haikusema tunakuja kuwapatia employment. Una get?
Yeah.
Kenyans didn't complain. No, like how our leaders go and negotiate the deals.
That is the problem, yeah, true.
Yeah.
Unaona? So hiyo ndio inafaa kuwa focus right now. Meaning kitu tunafaa kuwa tuna discuss, hiyo quarantine ishaenda.
Agenda.
Chenye tunafaa kudiscuss ni chenye haijaenda.
Yeah.
Do you know a lot of noise has been made on that quarantine kuliko finance bill?
That's why tunasema these are side shows.
Of course, and that is what they've been doing. They've been having agendas.
These are the side shows.
Again, we are so quick to say they've been having agendas.
They've been having agendas.
Instead, hata pia sisi tukae tuko, by the way, what is happening on finance bill?
Now, yes. Now, Dizo, you're getting to somewhere. This is where I want people to now understand. Ever since we have the first finance bill venye ilifanya, and we've seen how political games zinafanywa.
Yeah.
We've seen this, what's happening, right?
Yeah.
We've awakened somewhat, but now game may change.
Yeah.
Like, let's say, what's the right word? They are also changing the way they are playing their politics.
The games, yeah.
So now we are too busy making noise about Ebola, yet agendas could be so many. One, the finance bill. Rumor has it there are minerals that are being dug in the name of Ebola. Because let's be sincere, when a quarantine is happening, what's the first thing that lands onto that? Boots on the ground.
Yeah.
The army lands and protects that whole land.
Yeah.
Hiyo inakwambia nini? We've seen these things hadi kwa some of the movies we've seen. So even if ina happen. So if as Kenyans we know this is happening, what was that and make it even interesting? They will at times watasema we are targeted for terrorism. But how are they very comfortable to come and put a quarantine here?
Yeah.
Agendas have to agendas. By this hapa ndipo una realize by the if it's now we have to have, I don't know, maybe proper no, like the next, you see, sasa ndio nasema like the next government, ndio nasema the fact tuko na hizo, we either get people who are in no, si hivyo,
We have to focus. We just stay focused. Like, kama mnajua kuna distraction, we can't do that.
We can.
we can skiza, we can ask for transparency for
Kwa nini?
You can change every leader, but if the system remains the same, nothing changes.
anything government. Now that's the problem na hiyo tukatai.
No.
But imagine Masi right now tuka hivi tuseme, if I'm going to vote for you, nataka transparency of the, if unaenda
Unless you change the system.
Yeah.
kuweka deal yoyote, wacha kukuwe na watu wanakama wanaambia public this is happening, this is what's not, this is and this is what is how it's gonna affect.
Yeah. True. True.
Mbona watu waende wakapiga karata zao huko hivyo na wasituambie?
Hiyo si democracy.
No, but we are a democrat, we are supposed to be a
Yani,
Yeah, but so hiyo chenye una explain si democracy.
democratic oh, come on.
Hiyo si tumepatia president power hivyo venye kwa democracy
But we are saying
but let me tell you,
ndio
we can
huyu msee bado hana
tumepatia.
change it.
power. Huyu msee hana power. Ni vile tu hiyo title ya president.
Kwa hivyo
Listen, people, watu are not educated. People have not really, okay, naweza sema sahi mi naweza What should change, number one, ni our leaders.
so what's your suggestion? What should change?
Tunasema tuko na shida na, listen, tuko na shida na our system.
Our leaders.
But msisahau hizo system ni watu tu waliziweka hapo. Hizo system ziliwekwa tu na those leaders that were there.
Correct.
So if now we No.
No, they found the system. Like leaders wakiingia saizi wanapata democracy. Si ati hao ndo walienda wakaweka democracy.
Mi nakuuliza, kwani wale wenye walikuwa na fight ya independence walifightia nini?
Hiyo democracy hiyo yenye unapata hiyo, kwa hivyo hiyo ndio
Exactly.
But hata hao walienda wakafight for independence pia walichezwa.
itolewe. Waliipata tu hapo.
So mchezo imeanza kitambo.
Sikia, wao walifight for independence kwa sababu ile system ilikuwa ya colonialism. So hiyo, listen.
Na hiyo ndo, si ndio hiyo democracy na wakabaki nayo. Sasa hao chenye walitaka ni wakuwe kwa the position. There is no system that has changed, by the way. They found a system.
Sasa si ndio nakwambia saa hii ndio hizi vitu zote ziishe, tunataka good leaders kwa sababu sikia, sio system.
We don't want that system. The leaders won't change a system.
But sasa hiyo system, mimi na wewe Dizo hatuna power ya kuchange hiyo system.
What do you mean
So
Tuko na what we can ni having leaders that will listen to me and you and you, ndio anaenda anapush ile agenda, kwa sababu kama ni hizo vitu za the way they did to Rigathi Gachagua, mimi ningekuwa na say, maybe mi ningekuwa ningevote no, wewe ungevote yes, ni sawa.
hatuna?
But all hii decision yote ilimekiwa na very few people who are our leaders, hao ndio wenye wako wapi hapo. Na hata hizo vitu za Gachagua sisi hatukukuwa involved, sisi tulikuwa tunaziona tu kwa TV, hatukujua what really happened, hatukujua really what happened ndio ifike mtu amemotion issue ya Gachagua hapo ako impeached.
Mtu ako na grudge ana run out your own thing.
Yes, walitusomea few things zenye alifanya here and there, but really, really, really zilifanywa.
I have a question for you.
Okay.
Well, what do you think we need to do to change the way things are supposed to run?
Okay. Thank you. Thank you for that. So, and I'll keep on saying this. For that change to happen, because it is going to be revolutionary, it is going to be ugly, which we are too comfortable for that. Ndio maana nilisema tukijihold accountable, we are really good in pointing out things, but not integrating. Ndio maana unaona it's easy for us kuwekea ati leaders waende. Masi, naweza kwambia saizi tukibonga na wewe uko fiti, like unatuelewa stori zetu, till uvae suti uingie kwa ofisi, urealize your language ni ya hapa, kule haiwork.
Na sasa si mimi na make sure hiyo language.
Yeah.